الحمد لله، الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه العزيز: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kabla ya khutba yetu insha Allah, wiki hii iliyopita tumekuwa na matukio mbalimbali, mengine ya raha na mengine ni ya huzuni. Miongoni mwa hayo ni kwamba juzi ndugu yetu shekhe wetu Sheikh Nasor Bachu wa Zanzibar alikwenda mbele za haki, na hiyo ni njia ya kila mmoja. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amweke pema penye wema na Waislamu wote kwa jumla waliotangulia mbele za haki. Pili, ndugu zangu Waislamu, tulitangaza kwamba wiki hii juu ya membari hii tutakuwa na ndugu yetu Ustadh Hashim Ahmad Rusaganya, lakini amenipigia jana kwa dharura fulani ameweza kushindwa, na insha Allah wakati mwingine Mungu akimpa nafasi atakuwa pamoja na sisi. Ama khutba yetu ya leo tutazungumzia asbabu alladhi tuaddi ila qaswati alqulub, sababu ambazo zinapelekea nyoyo za watu kuwa ngumu, sababu ambazo zinapelekea nyoyo za watu kuwa ngumu. Naomba munipe masikizi yenu insha Allah kwa muda huu mfupi tuweze kuzijua ni sababu gani. Ikiwa sababu hiyo unayo uweze kuiepuka, na ikiwa huna useme alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislam, anatuambia ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam, je, yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempanulia kifua chake akaufanya moyo wake ni wenye kuukubali Uislamu, fahuwa ala nurin min rabbih, akawa yuko katika nuru inayotoka kwa Mola wake. Je, ni sawasawa na yule mtu ambaye moyo wake ni mgumu, mtu ambaye haja ukubali Uislamu katika moyo wake? Mwenyezi Mungu anasema fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, basi adhabu kali itawastahiki wale watu ambao wana nyoyo ngumu wasomkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mwenyezi Mungu akasema ulaika fi dhalalin mubin, hawa waliotajwa hapa basi ndio walio katika upotevu wa wazi wazi kabisa, waliyadhu billah.
Kitu ambacho kinafanya nyoyo zetu ziwe ngumu, kwanza kabisa ni kutomkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha miongoni mwa sababu kubwa ni mtu kujua yeye ni Muislamu, kisha akauweka nyuma ya mgongo wake Uislamu huo, akawa ni mwenye kufuata mambo ya ulimwengu. Ndugu zangu Waislamu, hivi Mwenyezi Mungu akutuambia, waman yabtaghi ghaira alislami dinan, yoyote atakayechagua dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi ajue ya kwamba falan yuqbala minhu, hawezi kukubaliwa. Hivi watu hawajaisoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika Uislamu au dini inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa ajili hii ndugu zangu Waislamu, ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, je, yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempanulia kifua chake akawa ni mwenye kuukubali na kuufuata Uislamu na akawa yuko katika nuru ya Mola wake, je, aweza kufananishwa na yule mtu ambaye moyo wake ni mgumu asomkumbuka Mwenyezi Mungu? La yastawun, hakika haiwezekani kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuukubalini Uislamu, tena tuwe saa zote ni wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa hali yoyote iwayo, ili tunusurike na nyoyo zetu kuwa ngumu. Miongoni mwa sababu ndugu zangu Waislamu zinazopelekea nyoyo za watu kuwa ngumu, kwanza kabisa wakasema wanachuoni, alwuquu fil maasi, ni watu kuingia katika maasia, maasia ya aina yoyote ile. Utakapoingia katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jua ya kwamba moyo wako unasusua, moyo wako utakuwa ni mgumu. Hivi tuangalie ndugu zangu Waislamu, baadhi ya Waislamu wengi, wanawake kwa wanaume, wamekuwa ni wenye kuingia katika kumuasi Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuingia katika mambo ambayo ni ya mpito, mambo ya kilimwengu. Tumeshuhudia wangapi katika wake zetu ndugu zangu Waislamu wameingia katika maasia ya atabarruj, wanatembea uchi kwa sababu wanapigania mwanasiasa fulani aingie katika siasa. Tumeshuhudia vijana wangapi ndugu zangu Waislamu ambao wamedanganywa kwa shilingi 100, 200 wanaingia katika uovu wa ulevi. Ni wangapi wamewacha majumba yao ndugu zangu Waislamu kwa ajili ya kwamba wanadai wanafanya kampeni, wanalala nje mpaka mashtaka yanatufikia kwamba mume wangu haonekani. Mwingine anasema mke wangu ameshikana na watu ambao tabia zao hazilingani. Wamefikia kulala katika hali ya uzinifu. Al-ikhtilat baina ar-rijali wan-nisa, mchanganyiko baina ya wanaume na wanawake. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio Uislamu ulivyotufundisha. Hata kama tunataka fulani aingie, lakini tusikubali kama vijana kupawa shilingi 200 kuingia katika hali ya ulevi. Kisha alafu tunasema tunataka amani. Amani itakuja vipi wakati wake za watu wako nje, wakati vijana wameingia katika ulevi? Ayuha al-ikhwa, miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea watu nyoyo zao kuwa ngumu, basi jambo la kwanza ni sisi kuingia katika maasia. Pili, wakasema wanachuoni, al-inshighalu bid-dunya, ni watu kuisahau akhera wakaishughulikia dunia. Na hatujasema kwamba dunia iachwe, hatuwezi kuifikia akhera mpaka tuwe ni wenye kuishi duniani. Dunia ndiyo pahali pa kupanda mavuno ambayo tutayapata kesho akhera. Kwa hivyo usije ukaipa dunia kipaumbele ukamsahau Mola wako. Na ndiyo sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia maneno ndani ya Qur'ani akiwahutubia waumini. Hiyo aya insha Allah nikikumbuka nitawaambia mwisho wa khutba hii. Jambo jingine ambalo linapelekea nyoyo za watu kuwa ngumu, Al-ibtiadu anil ajwai al-imaniya, ni mtu kuwa mbali na mazingira ya kiimani. Na huu wakati watu wamekuwa mbali sana na mazingira ambayo ni mazuri ya dini yao, wameingia katika mazingira ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo sababu Allah Jalla Jalalu akatuambia ndani ya Qur'ani kuthibitisha kwamba tunapokuwa mbali na mazingira ya kidini, mazingira ya kimungu, basi nyoyo zetu zinasusua na zinakuwa ngumu. Allah akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikri llah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhim al-amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allah anasema katika Suratul Hadid, alam ya'ni lilladhina amanu, je, haujafikia wakati kwa wale watu ambao walioamini, an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, nyoyo zao zikawa ni zenye kunyenyekea kwa ajili ya kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu. Wama nazala min alhaqi, je, haujafikia wakati kwa waumini kufuata yale ambayo yaliyoteremshwa ya haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka wakati umefika kwa waumini, nyoyo zao zikawa ni zenye kunyenyekea kwa ajili ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, nyoyo zao zikanyenyekea kwa haki iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa hatuko tayari, hayo ni makosa yetu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl, wala wasiwe hawa wafuasi wako ewe Muhammad wakawa kama wale ambao waliopawa kitabu kabla yao. Mayahudi na Manasara walikuwa vipi? Allah anasema fatala alaihimul amadu, muda wao ulikuwa mrefu mno wa kuondokewa na mitume na watu wema. Fakasat qulubuhum, watu wema wamekwisha, mitume wameuawa pia, wakabakia tupu hivi hivi, hawana kitabu cha Mwenyezi Mungu wala hawana mtu ambaye atawaongoza. Fakasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu. Wa kathirun minhum fasiqun, na wengi miongoni mwao wakabakia kuwa mifasik, waliyadhu billah. Aya hii ndugu zangu wa Islam inatuonyesha kwamba tula alwaqti fil bu'd, yani wakati kuwa mrefu na kuwa mbali kabisa, min anil ajwa'i al-imaniya, kwa mazingira ya kiimani, mad'atun li dha'fi al-imani wa qaswati al-qulub, ni moja katika sababu ya kuufanya moyo imani zetu ziwe dhaifu na nyoyo zetu ziwe ngumu. Mazingira ya kiimani. Hawa Mayahudi na Manasara walikuwa mbali, muda wao ulikuwa mbali mno wa kuondokewa na mitume na watu ambao walikuwa wema, na baada yake wakabakia hawana wa kuwaongoza isipokuwa zikabakia nyoyo zao kuwa ngumu. Ndugu zangu Waislam, haya yaliwapelekea Banu Israil nyoyo zao kuwa ngumu, kuwa mbali na viongozi wa dini, kuwa mbali na watu wema, kuwa mbali na mitume wao, nyoyo zao zikawa ngumu. Sikiliza sababu nyingine, ikiwa tunazo tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushie, na ikiwa hatuna basi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Banu Israil, miongoni mwa sababu nyingi ambazo ziliwapelekea wao nyoyo zao zikawa ngumu, kwanza kabisa, badalu kitab Allahi biaidihim, walibadilisha kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa mikono yao. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutajia ndani ya Qur'ani, wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bilkitab, miongoni mwao walipatikana ambao Walikuwa wanapowasomea watu kitabu cha Mwenyezi Mungu wanapinda ndimi zao, wanayabadilisha maneno hayo. Litahsabuhu min alkitab, ili nyinyi mupate kudhania kwamba haya yanatoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, wama huwa min alkitabi, na hali ya kuwa hayatoki katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wayaquluna huwa min indillah, wanapowasomea watu maneno hayo wanaambia sikilizeni, yafuateni, haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wama huwa min indillah, na hali ya kuwa hayatoki kwa Mwenyezi Mungu. Wayaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun, na wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo hali ya kuwa wanajua. Nyoyo zao zikawa ngumu kwa ajili ya kubadilisha kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ikiwa sisi leo tunaisoma Qur'an na hatuwezi kuifuata, hatuwezi kufuta tu, lakini vitendo vyetu vinaonyesha wazi tunakataa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine, washtarau bihi thamanan qalila, wakauza dini. Watu wanauza dini kwa sababu ya thamani ndogo ya kilimwengu, kwa sababu ya nafasi niliyonayo, nafasi kuwa mimi ninazungumza na Waislamu leo, nije nichukue dhamana kwa watu kwamba Waislamu wa Msikiti Musa wametoa hukumu ya jambo fulani. Kwa nini iwe hivi? Ulimwengu mzima leo unasambaratika kwa sababu ya mambo kama haya. Hakuna shura, hakuna shura. Jambo la tatu, wanabadhuhu waraa dhuhurihim, miongoni mwa mambo yaliyopelekea nyoyo zao zikawa ngumu, walikiweka kitabu cha Mwenyezi Mungu nyuma ya mgongo wao. Kitabu kinawekwa mbele cha Mwenyezi Mungu, watu wanasoma ili wapate hidaya, lakini wapi? Mwisho kabisa, wattakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wakawafanya wale watawa wao na wacha Mungu wao kuwa ni miungu kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inda dhalika qasat qulubuhum, kwa ajili ya haya ikawapelekea Banu Israil nyoyo zao zikawa ngumu kabisa, zikasusua. Fala yakbaluna mauidhatan, natija ikawa hawakubali mawaidha yanayosemwa. Toa mawaidha kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini yanaingia kwa huku yanatoka kwa upande wa pili. Nyoyo zimekuwa ngumu. Wala talinu qulubuhum biwa'din wala wa'idin, nyoyo zao zikawa hazilainiki. Hata ukimwambia fanya mema Mwenyezi Mungu atakuingiza janna, nyoyo hazilainiki. Ukiwaambia nyinyi mtaingizwa motoni kwa ajili ya mambo haya, nyoyo hazilainiki. La talinu qulubuhum biwa'din wala wa'idin. Na hali ya kuwa Waislam, ndugu zangu Waislam, inatakikana wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanakuwa mstari wa mbele katika kufuata yale ambayo waliosomewa. Leo ni miaka mingapi watu wanasikiliza mawaidha, lakini kila ukiangalia hali za Waislamu wako pale pale, hawataki kubadilika. Basi Mwenyezi Mungu anatuambia ndugu zangu Waislamu katika Suratu Zumar, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu nazzala ahsana alhadithi, basi jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha maneno yaliyo mazuri, yani Al-Qur'anul Karim, ameteremsha maneno yaliyo mazuri kwa kuteremsha kitabu ambacho mutashabihan almathani, kitabu ambacho maneno yake yanafanana, kitabu ambacho maneno yake yanaafikiana, hayagongani, tena yenye kukaririwa mara kwa mara, hayachoshi unapoyasoma maneno hayo, kwa kuwa ni maneno mazuri, maneno ya Allah, kwa kuwa ni maneno mazuri yasiyojichanganya kama maneno ya wanadamu leo. Mwenyezi Mungu akatuambia kutokana na maneno hayo, takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, inasisimua maneno hayo nyoyo au ngozi za wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma talinu juluduhum Wa qulubuhum ila dhikrillah, kisha hulainika ngozi zao na nyoyo zao kwa ajili ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Hawa ndio waumini wa kweli, wanaposikia aya za Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinasisimka na wanakita katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya si yoyote anaweza kuyapata, bali Mwenyezi Mungu anasema dhalika hudallah, huu ndio uongofu unaotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yahdi bihi man yasha, humuongoza kwayo kwa maneno haya ya Qur'ani yule amtakaye. Wa man yudhlilillahu fama lahu min had, na yule ambaye Mwenyezi Mungu amemhukumu na kumuacha kuwa ni mja mwenye kupotea, basi hana wa kumuongoza. Kwa hivyo waumini wao wanasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na nyoyo zao zinasisimka na kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia khutba hii, ndugu zangu Waislam, bado tuko katika kuonyesha kuwa mbali na mazingira ya kiimani ni moja katika sababu inayopelekea watu nyoyo zao kuwa ngumu. Na ndiyo sababu mwanachuoni Hasan al-Basri rahimahullah alikuwa na maneno yake akisema, ikhwanuna aghla indana min ahlina fa ahluna yudhakkirunana ad-dunya wa ikhwanuna yudhakkirunana bil akhirah. Hivi ndivyo ilivyo. Asema ndugu zetu ni ghali, wana thamani, yani Waislamu tunapokutana kama hivi sote tunakuwa hali moja, innamal mu'minuna ikhwa, udugu ulioungwa na Allah. Ndugu zetu katika Uislamu wanakuwa ghali mbele yetu sisi, kwa sababu watu wetu tunapokuwa nao wa nyumbani, yudhakiruna na dunia, wanatukumbusha dunia tu. Babake hakuna sukari, hakuna unga, vipi leo hujenda kazini? Labda hata swala huulizwi, je, umeswali? Watu wetu wanatukumbusha dunia. Wa ikhwanuna yudhakiruna bil akhirah, lakini ndugu zetu wanatukumbusha sisi akhira. Haya ni maneno kwamba kuonyesha kuna mazingira fulani ukiwa nayo mbali, imani yako itakuwa mbali. Jaa Handhala ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja sahaba mtukufu Handhala kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye. Faqala ya Rasulallah, akasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nafaqa Handhala, Handhala amefanya unafik, Handhala amekuwa mnafik. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mtume akasema kumuuliza huyu sahaba wake, kaifa nafaka Handhala, Handhala amekuwa lini mnafik? Vipi ameingia katika unafik? Qala, sahaba huyu akamjibu akamwambia, ya Rasulallah, nakunu ma'ak, mara nyingi sisi tunakuwa pamoja na wewe, fanajidu llaha baina aidina, kila unalotuambia maneno ya Allah na mafundisho yako tunakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbele yetu, tunaikuta janna ndiyo hii iko mbele yetu. Lakini ya Rasulallah, fa idha nsarafna, tunapoondoka mbele zako ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ila ahlina wa auladina, kwa watu wetu na watoto wetu, taghayyara haluna amma kan, hali yetu inabadilika vile ilivyokuwa mbele yako. Yani watu wanapokuwa misikitini mfano wake wanasema la ilaha illallah, sisi bana insha Allah tutakuwa watu wa peponi, nikitoka hapa mimi siibi tena, nikitoka sidhulumu. Lakini akitoka nje tu taghayyara haluhu, hali yake inabadilika, anabakia vile vile alivyokuwa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia Handhala, lau dumtum ala hadhihi alhala, lau ungedumu katika hali hii ya kwamba munakuwa mbele yangu, munakuwa pamoja na mimi, munamkuta Mwenyezi Mungu yuko mbele yenu, lasafahatkumul malaikatu fi turuqati ya Handhala, basi nyinyi mngetoka misikitini na sehemu ambazo watu wanakumbushana, mungelipewa mikono na malaika katika njia zenu. Kila ukitoka ukibeta katika njia au kitotoro, utakuta malaika anakwambia hani'an lak, anakupa mkono.
Kwa sababu mmedumu katika hali ya kusikia mawaidha na kutekeleza yale ambayo mlioyasikia. Lakini kwa bahati mbaya leo watu wanasikiliza maneno yanatoka kwa upande wa pili. Ukichunguza sababu gani kubwa ambayo inapelekea watu wasisikilize maneno ya Mwenyezi Mungu? Sababu ya nyoyo kuwa ngumu, qaswatul qulub. Nyoyo zishakuwa ngumu. Ndugu zangu Waislam, tumuombeni Allah azilainishe nyoyo zetu. Ndiyo sababu Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume alayhi salatu wassalamu, waambie hao waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, yasikusahaulisheni mali zenu wala watoto wenu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Yasiwatie uvivu mali wala watoto. Kasema simkumbuki mimi Mwenyezi Mungu kwa sababu niko busy na mali yangu. Simkumbuki Mwenyezi Mungu, watoto wangu wagonjwa, watoto wangu wanataka higher education, kwa hivyo mimi nashughulikia watoto wangu. La, tuwashughulikie, lakini wasiwe ni sababu ya sisi kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yaf'al dhalika, na yoyote atakayebakia katika kufanya haya ambayo yaliyotajwa hapa, faulaika humul khasirun, basi wajue kwamba wao wako katika khasara. Hizi kwa uchache miongoni mwa sababu nyingi ndizo zinazopelekea watu nyoyo zao kuwa ngumu, kuingia katika masia na kutojinasua. Pili, watu wakaishughulikia dunia kuliko akhera. Tatu, tukawa mbali na mazingira ya kiimani. Basi tujue hizo ni miongoni mwa sababu nyingi zinazopelekea watu nyoyo zao kuwa ngumu. Kwa haya machache, Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'an alazim wa nafa'ani wa iyyakum bilayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairi almuslimina walmuslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ayyuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallah. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم التف بنا فيما جرت بالمقادير، وهون علينا كل عسير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.